Vipindi basi, lakini kukaa tukazungumza mambo ya kawaida, mimi alikuwa ananiheshimu kama mama yake, akiwa na shughuli zake, harusi nini, namfuata na show zake, ndio hivyo.
Yes. Okay.
Kwenye mazungumzo tu Dida alikuwa anapenda habari gani zinazungumzia, au ni mtu ambaye alikuwa yupo kwenye hali gani kwenye nyakati zote ambazo huwa mnakutana?
Kwa kusema kweli, mimi nikikutana naye tunazungumza habari ya muziki tu sana, taarabu hivi, mama hivi, sijui sisi tunapenda masebeni, tukitangaza tunapenda sebeni, yani vitu kama hivyo. Lakini mimi nilikuwa si mzungumzaji wake mkubwa wa mambo mengine sana, mambo ya muziki, akileta vitu, nimeleta vitu mama dukani na nini, basi ndo sana. Lakini ni mtu mmoja, mtu mzuri, yuko charming, ni mtu ukimpelekea kazi zako anakuthamini. Anajua kazi yake anafanya kitu gani. Kwa kusema kweli, yeye ni promoter wetu mkubwa sana sana sana.
Wanasema kila msiba wa mtu maarufu au mtu yoyote anapotokea kuna la kujifunza. Dida umefanya naye kazi kwa muda mrefu, amesapoti mziki wa taarabu na tasnia nyingine. Umejifunza nini kama Malkia wa Mipasho Tanzania kwenye msiba huu wa Dida na maisha yake ambayo ameishi nchini hapa?
Msiba wote ni funzo, sio mtu wa maarufu tu. Msiba wote ni funzo, lakini sisi funzo linakuwa zaidi kwa mtu uliokuwa karibu yako. Ukijua kama hata fulani amefariki, fulani, ujue na wewe iko siku utaondoka. Tunatakiwa tusiwe na kiburi, tukiwa na mamlaka au tuna kazi zetu, tusiwafanyie watu jeuri, tuishi na watu vizuri, tucheke na watu vizuri. Kiburi hakina faida. Ujue kuna leo na kesho, leo upo, kesho upo. Tusiwafanyie watu vitu vibaya. Usichokipenda kufanyiwa wewe usimfanyie mwenzio. Hayo ni mafunzo makubwa kwetu, na tumuombe Mungu kila wakati, tukae tumuombe Mwenyezi Mungu, tuswali, tufanye kazi zetu, tuswali, lakini kuswali na kumwomba Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa sana, kwa sababu tunajitengenezea akhera yetu ya baadaye. Hapa muda wetu ni mfupi sana, lakini huko ndo tutakwenda kuishi milele. Hilo ni funzo kubwa sana, na kwa sisi Waislamu tunasema kifo ni funzo kubwa sana kwetu, na tunajifunza mambo mengi. Basi tu binadamu tunasahau, lakini tusisahau Dida tulikuwa naye juzi, leo hatunaye tena.
Asante sana mama.
Kidogo kumalizia, kuna kuwaga na taarifa za mtu maarufu labda kuumwa na shida fulani, lakini za Dida kama zimeenda kisirisiri. Sijajua labda kama wasanii au watu mashuhuri ambao huwa mnakutana mnatumia njia gani kuwasiliana katika vipindi vya shida, labda maradhi na nini, ili kuhakikisha mpaka kifo labda kikitokea na kwa mmeungana kwenye jambo hili.
Ama kusema kweli mimi nilikuwa sijui, lakini juzi ndo nilijua kama nilikuwa simuoni kwenye kipindi, nikaa najiuliza tu mwenyewe kwenye roho yangu, lakini sinamjua Dida ni mtu wa kusafiri, wakati mwingine anaenda China kuchukua mizigo na nini, sikupata mshtuko mkubwa sana. Lakini nilienda kwa mwanangu.